Mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa nyota wa mchezo na pole.
Asante sana, nashukuru.
Tuambie kwa namna mchezo ambavyo ulivyokuwa.
Mchezo ulikuwa mzuri. Japo mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu ukizungumzia timu kama Yanga ni timu kubwa. Lakini kama sisi KMKM kwa Zanzibar ni timu kubwa pia. Kwa hiyo tumeridhika na matokeo. Hatujakubali lakini matokeo ya mchezo kwa sababu turidhike. Yeah.
Umepambana sana lakini dakika 90 umeruhusu goli. Tuambie ilikuwa ni tukio la namna gani kwako?
Ni mistake kwa sababu nimeenda kusave mpira. Striker akanigonga lakini mwamuzi alifanya maamuzi yake. Kwa hiyo ikazima kwa ni goli. Kwa hiyo mistake. Yeah, mistake.
Yote kwa yote kwa wachezaji wa Yanga ambao unaona leo walikuwa wanakupa changamoto licha ya kwamba mlikuwa mnacheza kwa kushambuliana wote.
Ndio. Kwamba muda siri haya alikuwa ananipa changamoto sana.
Mudathir amekupa changamoto kwa sababu gani?
Sana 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 kwa sababu alikuwa anatumia concession nyingi kwa makini sana. Na ile goli pia na tuseme kama kasababisha yeye kutokana na anapokuja katika maeneo ambayo kushambulia ushambuliaji. Yeah.
Unaweza kusema kwamba Mudathir haya kwako wewe leo ameupiga mwingi.
Ameupiga mwingi sana. Japo dakika ni chache alizoingia lakini kaupiga mwingi. Yeah.
Yuko kwenye dirisha dogo la usajili na umeupiga mwingi leo mpaka kutoka nyota wa mchezo. Wengi wameona ulichokifanya. Unatamani kwenda Tanzania bara?
Yeah, ndio. Nimeshangwa mpira. Mchezaji mpira lazima sehemu moja kutoka sehemu moja kuna sehemu nyingine. Kwa hiyo niko tayari. Yeah.
Malengo yako kwenye Mapinduzi Cup ni yapi?
Ni kuonesha kiwango. Kuonesha kiwango, nimeonyesha kiwango, kila mtu ameridhika. Kwa hiyo kwamba ni bado juhudi nayo nitapambana zaidi ili nionyeshe zaidi na zaidi yani. Nitoke sehemu moja kuna sehemu nyingine. Yeah.
Tumeona makamu wa rais wa Yanga Arafat Al-Haji alikuja kuzungumza na wewe hapa. Ni kitu gani ambacho labda amekwambia?
Ni panic. Kwa kama ni panic ni mchezaji kwamba nikubali lakini kwamba kakubali karidhishwa na kiwango changu ambacho nilichoonyesha. Yeah.
Kama amekwambia usipaniki kwa haya matokeo.
Kwa matokeo lakini kiwango ni kazi kubwa ambayo nilionyesha watu wamekubali. Ni hivyo.
Unawaambia nini mashabiki wa KMKM?
Wasivunjike moyo. Usivunjike moyo, ni mechi ambayo tumecheza, tumejitahidi, tumepambana. Matokeo ya mpira wakubali, yakubali, sawa, wakubali ili warizike.
Wakubali mmetoka lakini mmetoka kishujaa.
Kishujaa, kishujaa zaidi.
Kila la heri.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi mataifa.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.